Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suala la maradhi haya yaliyoenea katika ulimwengu yanayotambulikaniwa kwa jina la kiudaktari COVID-19 na kwa lugha ya kiujumla kama corona. Je, tuzingatie ni taun au ni waba? Hatutaki kuingia sana katika mustalahat, pamoja na kuwa kilima cha taun ulama wenyewe wamekhtalifiana, wenye kusema taun ni maradhi maalum na wenye kusema taun ni kila ugonjwa unaoenea na ukaweza kuleta athari katika jamii. Sisi tunataka zaidi kufahamu Uislamu unazungumziaje kuhusu maradhi yanayoenea katika jamii. Kwa hakika twapata wazi zaidi katika kiswa kilichotokea wakati wa khilafa ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab katika mwaka wa 18. Mwaka wa 18 ilikuwa tayari futuhat kadhaa zimepatikaniwa, na Sayyidina Umar alikuwa amepanga kwenda kutembelea maeneo ya Sham kuona hali za kule zaendelea namna gani. Na Sayyidina Umar alikuwa ameweka camp ya kijeshi au military base ya kijeshi katika mji unaitwa Amwas. Amwas ni mji uko Palestine, baina ya Ramallah na Baitul Maqdis. Na hapo ndo kulikuwa kuna jeshi la khilafa ya Kiislamu, khilafa hiyo iliyokuwa chini ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Akawa amepanga siku hiyo kwenda kutembelea maeneo ya Sham kujulia, na gavana wa maeneo ya Sham alikuwa ni sahaba Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, huyu sahaba mkubwa ambaye kwamba alisifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni aminu hadhihi al-umma. Na tukizungumza Sham kijiografia ya sasa ni kusema Jordan, kusema Syria, kusema Palestine, kusema Lebanon. Hii ndiyo maeneo kwa sasa, zamani yalikuwa yanatambulikaniwa kama Sham. Sayyidina Umar siku moja katika mwaka wa 18 akapanga wafdi wake wa kwenda au delegation yake, na alichagua watu wakubwa katika maanswar na katika na vile vile katika muhajirin. Akatengeneza delegation kama ile, wakaamua sasa waelekee Sham kwenda kutembelea. Wakapita njia ya Tabuk. Tabuk na Madina ni takriban kilomita 400 na kitu. Akaelekea mpaka akafika karibu na mipaka ya Jordan, kwa sababu ndio maeneo sasa ya kuingia Sham. Taban baina ya Madina mpaka wa Jordan ni takriban kilomita 1000 na kitu. Alipofika maeneo ya mipaka ya Jordan, ikawa kina Abu Ubaida na wenzake na wao wamekuja kumpokea, manake walikuwa washajulishwa Sayyidina Umar atakuja. Kama hishma na adabu au protocol za kiserikali, ni lazima waje huku wampokee, ndio kisha wao waingie naye mjini, kwa sababu mji huwa kawaida rais atakikani wapokelewe nje ndio aingie. Ni kama kusema nyumba ya mtu, hishma ni utoke nje umpokee ule mtu kumwingiza ndani ya nyumba, sio yeye yule mgeni aingie tu mpaka ndani, huwa haipendezi. Kwa hiyo wakachukua nidhamu kama hiyo, kina Abu Ubaida wakatoka kwenda kumpokea, wakakutana. Walipokutana wakazungumza ya kuzungumza. Katika maneno yao Abu Ubaida na wenzake wakamwambia, ya Umar, huku Sham kuna taun imeingia na imeathiri watu, watu wamefariki. Kama habari ili apate kujua kinachoendelea. Sayyidina Umar akaona hapa kuna hatari sasa ya maisha, akawashauri wale alokwenda nao, akawaambia jamani, hapa kuna jambo hili, je tufanyeje? Masahaba wakamwambia hali hiyo madamu iko ni kurudi zetu Madina, hakuna tena kwenda Sham. Sayyidina Umar akakinai na msimamo kama huo, lakini sahaba Abu Ubaida ibn Amir ibn al-Jarrah hakufurahia, akamwambia Umar, ya Sayyidina Umar, wewe vipi utarudi zako Madina na umefika mpaka hapa na umekusudia kwenda Sham? Kwa hiyo ni uende Sham umalize safari yako, wala usiogopi chochote. Katika mjadala ulioendelea mpaka mwisho, Abu Ubaida akamwambia, ya Umar, wewe hutaki kwenda Sham kwa sababu kuna maradhi. Hii si ni kadari ya Mwenyezi Mungu imepatikaniwa? Yaani hufai kukimbia kadari ya Mwenyezi Mungu. Atafirru min qadarillah, Aliposema maneno hayo, Sayyidina Umar akamwambia Abu Ubaida, haya maneno kwa kweli afadhali angetoka kwa mwingine, si wewe. Yani ni maneno yana usawa fulani, lakini kama kiongozi kumwambia kiongozi haitakikaniwi, afadhali yatoke kwa mtu mwingine. Huwa kuna maneno mengine huwa yana usawa fulani, lakini huwa hayapendezi kutoka kwa mtu fulani, ni yatoke kwa sura nyingine. Akamwambia Sayyidina Umar ya kuwa la, sisi tumeshauriana tutarudi, na ikiwa ni kukimbia kadari ya Mwenyezi Mungu pia nakimbia kwenda kwenye kadari ya Mwenyezi Mungu. Yani ikiwa kwenu kuna maradhi ni kadari ya Mwenyezi Mungu, na kwetu kuna afya pia ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nakimbia kadari naenda kwenye kadari. Abu Ubaida hakufurahia. Baada ya muda mchache akatokea sahaba Abdurrahman bin Auf, na huyu ni sahaba mkubwa, naye hakuwepo katika ule mjadala. Akaelezwa hapa kuna jambo fulani limetokezea. Akamwambia, mimi katika mazungumzo haya niko na mazungumzo ya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi niko na ilmu, niko na mafundisho. Wakamwambia, mafundisho gani hayo? Akamwambia, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema ya kuwa mukisikia mji una taun basi musiende, na wale walioko katika mji wasitoke. Ndio hii lugha inayoitwa ya lockdown katika ulimwengu leo, ndio njia pekee ya kukomesha korona katika maeneo yaliyoathirika. Ni jambo ambalo kwamba limepitishwa na Wizara ya Siha ulimwenguni au chama cha mambo ya afya ulimwenguni, na hizi wizara katika nchi pia vile vile wameona hii ndiyo njia pekee. Ikiwa wao wamelifikiria leo, basi Uislamu kwa mafundisho ya tabibu mkubwa, daktari mkubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshazungumza kutoka kabla ya mwaka wa 1400 kuanzia leo. Kwa hiyo mafundisho kama haya alipoelezea Abdurrahman bin Auf ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha suala la lockdown, pale pale Sayyidina Umar pamoja na kuwa amekata kilomita takriban 1000 ya kwenda maeneo, yamebakia tu kilomita kidogo, akarudi zake Madina na hakumaliza safari, na kina Abu Ubaida wao wakaenda zao wakarudi Sham. Hapa twapata kuona wazi sisi kama Waislamu katika suala hili la lockdown yatakikaniwa tuwe sisi tuko mstari wa mbele katika kulikubali na kueleza ya kuwa haya ni mafundisho ya Mtume. La kusikitisha, sisi Waislamu ndo tumekuwa tuko mbele katika kulikataa na kulipinga. Hatutambui kama sisi twapinga mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Badala ya kunawirisha Uislamu, imekuwa tuonesha picha mbaya katika kutenda kwetu, kinyume na mafundisho aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ndivyo alivyotokea Sayyidina Umar akarudi, na kule maradhi yakaenea kwa hakika kwa hali mbaya, mpaka Sayyidina Umar akawa na wasiwasi, kwa sababu ilikuwa ripoti akiletewa. Akaandika barua kumpelekea Abu Ubaida, kwa sababu alikuwa akimpenda sana, kumwambia kuwa nina mazungumzo na wewe, njoo Madina tuzungumze. Alipompelekea barua Abu Ubaida akafahamu ya kuwa Sayyidina Umar amtaka tu aondoke. Akamjibu akamwambia, nimefahamu maneno yako, lakini mimi nina jeshi hapa na wenzangu, siwezi kuwawacha peke yao, lakini naomba na wewe hayo maombi yako uyawache ili mimi niendelee kukaa huku. Alipopelekewa barua Sayyidina Umar kuisoma alilia sana kuona kuwa Abu Ubaida haturudi, ni kama alifahamu haya magonjwa yatamwathiri na yatamuondoa. Na masahaba walipomwona Sayyidina Umar alia, wao wakashtuka, wakamwambia Abu Ubaida amefariki. Sayyidina Umar akamwambia la, lakini laweza kutokea. Na hakika haikuchukua muda, Abu Ubaida akapata maradhi haya kwa kuambukizwa na kutoka kwenye familia, inavyosemekana familia ya Abu Musa al-Ash'ari, kwa sababu Sayyidina Umar alimwandikia tena barua kumwambia kuwa madamu we huji, basi watu wasikae pamoja, watawanye watawanye, wasikae kwa pamoja. Na hii ndio lugha inayozungumzwa leo ya social distance, watu wasikae karibu karibu, wakae kando kando. Hayo pia utayakuta ni mafundisho yako katika Uislamu. Alipompelekea barua kama hiyo, Abu Ubaida akamwita Abu Musa al-Ash'ari, kwa sababu ndio alikuwa ni ofisa wake. Akamwambia, tutatakikaniwa tutangaze sasa ili watu watawanyike, waondoke mahali hapa pa mkusanyiko, waelekee mahali pa majabali na wawe mbalimbali. Abu Musa akaenda nyumbani kujitayarisha. Alipokwenda nyumbani, akifika akakuta familia yake pia iko na taun, hali yao si nzuri.
Aliporudi kwa Abu Ubaida akamwambia Abu Ubaida, familia yangu imeshikwa na maradhi kama haya. Haikuchukua muda na Abu Ubaida naye akashikwa na hayo maradhi na akafariki kwa taun. Kwa hiyo kufariki na magonjwa ya kuenea haimaanishi uovu, bali hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yatuambia mtu anayefariki na taun ni shahid. Kwa hiyo mtu anayekufa na maradhi kama haya si aibu, bali yeye ni shahidi, na maswahaba wametangulia kufariki. Bali tarehe yatuambia walofariki na taun ya Amwas, wanaita taun Amwas, na maana kuitwa taun Amwas kwa sababu ilianza kutoka kwenye mji wa Amwas ndio ikaendelea ikaenea katika Shamu nzima. Wasema walifariki zaidi ya maswahaba 25,000. Tukizungumza maswahaba 25,000 wakati huo ambao kwamba idadi ilikuwa ni chache, wengine wanakisia ilikuwa takriban ni watu milioni 2 Waislamu wote wakiwemo na maswahaba. Waislamu wakati huo wanakisia ya kuwa ilikuwa ni watu milioni 2, kukafa watu 25,000 ni idadi kubwa sana. Tofauti na leo, ikiwa nchi ina milioni 40 kumekufa watu 500, 600, watu wababaika. Basi katika tarehe ya Kiislamu kulikufa watu wingi sana, bali kulitokea taun katika maeneo ya Sham baadaye katika mwaka 700 na kitu wa Hijri, kulikufa watu wengi, walifika zaidi ya watu 150,000 waliofariki katika eneo la Sham peke yake, hatuzungumzi ulimwengu mzima. Kwa hiyo ni suala lipo latokea, bali Iraq wanasema kuliingia taun na watu wakafariki mpaka ikawa kuna hofu katika mji wa Basra, watu wakatoroka katika mji wa Basra, walokufa walioza mabarabarani, hakuna mtu alopata kuwazika. Kwa hiyo hatari kama hizi zinapatikaniwa, lakini sisi kama Waislamu hatubabaiki. Twachukua mafundisho ya Kiislamu kwa kutulia majumbani, kwa kuendelea na ibada zetu, kufata maelekezo ya wizara kama watu mutakhasisin, watu professional katika mambo kama haya. Na huku lau ugonjwa kama huu umetupata ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukifa tumekufa ni mashahidi, na tukibakia tumebakia kwa hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuepushie kila maradhi, aturuzuku afya tama. Mtume alikuwa akiomba dua ya afya. Kwa hiyo na sisi tuomba dua ya afya. Wale wagonjwa Mwenyezi Mungu awapatie afya, wale ambao kwamba si wagonjwa Mwenyezi Mungu awahifadhi insha Allah Taala kwa baraka ya Ramadhan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.